We ni mwanaume, kuna familia. Juu ya mvua inakufanya unakataa kwenda kazi. Umekalisa matako kwa kiti, unasema mvua inanyesha. Na watoto ambao wanadai, uko na timu zile za player. Kwa chakula wanasafisha. Yaani wanachezea chakula ni kama disk.
It is true.
Hiyo ya mvua inanyesha, wachia mama ndiye deal nayo.
Anaongea ukweli.
Akitumia mvua kuosha vyombo, kuosha manguo, kusafisha nyumba, kupikia. We tafuta, iwe mvua inanyesha, ingia ndani. Uloa, uliamua kuloa. Usiloe chini na ukatae kuloa mwili. Loa kila mahali.
It is true.
Taenda tafuta. Uwezi enda kutafuta mjengo.
Anaongea ukweli.
Na kazi ni bidii. Unakuwa lazy, hutaki kwenda kazi. Hata kutafutia watoto huwezi tafuta. Unaachia mama ndiye anaenda kazi yake ya nyumba, ya kufua, ndiye alisha watoto. Ukweli. We kama si mwanaume, we ni mkebe ya mwanaume. We ni scarecrow mwanaume. Mwanaume kamili, iwe mvua, iwe kuna jua, iwe kuna matope, enda tafutia familia yako. Sababu huo ni mzigo ambao umejitolea kutafuta. Wewe mwenyewe uko na familia. Uko na watoto ambao wanadai, uko na timu zile za player. Kwa chakula wanasafisha. Yaani wanachezea chakula ni kama disk. Alafu umekalisa matako kwa kiti, unasema mvua inanyesha. Hiyo ya mvua inanyesha, wachia mama ndiye deal nayo. Akitumia mvua kuosha vyombo, kuosha manguo, kusafisha nyumba, kupikia. We tafuta, iwe mvua inanyesha, ingia ndani. Uloa, uliamua kuloa. Usiloe chini na ukatae kuloa mwili. Loa kila mahali. Taenda tafuta. Sababu unasema kuna mjengo, eti utateleza kwa ghorofa uanguke. Huwezi enda kutafuta mjengo sababu hujaajiriwa permanent. Kumbuka kazi ni kazi na kazi ni bidii. Chakula saa hii, chakula saa hii ni bidii yako. Si mambo ya masomo nilisoma fanya sijui nini. Kusoma certificate weka chini ya kitanda. Tumia akili na nguvu. Mvua, sababu ya mvua imenyesha the whole day, even saa hii mvua inanyesha asubuhi na jioni. Alafu ni mwanaume umejikaza kwa kitanda, nyumba utalipa, chakula utanunua. Hadi sasa bibi ndiye aenda atafute, wewe kazi yako ni kukaa na kunyorosha miguu kama maiti na kuona TV. TV wachia watoto sasa wamefunga shule. Ikiwa wewe ni mwanaume kamili, react. Kuwa kama potassium manganate. Tumia NHRC. Tumia normal reasoning capacity na uweke high reasoning capacity HRC. Si mambo ya kukaa hapo umeng'edhia ati wewe mwanaume bwana bwana uko hapo kazi yako ni kung'edha, kupiga stori za umbea. Umbea wachia wa mama kwa plot. Mwanaume kamili unakaa unafikiria ni nini nitakula kesho kutwa, si leo ama kesho. Nini nitakula kesho kutwa, na ukuwe na morali ya kutafuta. Usiwache bibi aende atafute peke yake. Atuwe bibi kuleta na kuweka kwa meza, itakuletea shida, utadharauliwa kwa plot. Wamama watakusengenya venye umekuwa lazy. Weka bidii kila mahali, usiweke bidii kwa namba 4, usiweke bidii kwa ile kitu ya miguu minne peke yake. Weka bidii kila mahali, meza ipatikane na chakula, watoto wafurahie. Utafanya watoto waanze kula kwa jirani, sababu wakitamani ile chakula yenye wanataka inapatikana, we hauko nayo. We kazi ni story na umbea kwa ploti. Mwanaume mzima, sababu mvua imenyesha, huwezi enda kutafuta, na bado itanyesha. Kwa yule mgeni mwenye ajui Nairobi ndiye anashangaa kwa nini mvua inanyesha kila siku. Kwanza mvua ikinyesha ndio bidii uende utafute. Sasa hata biashara mingi zimelala sababu ya nini? Mvua. Lakini usilalishe akili na wewe, enda tafute kila sehemu. Hakuna muhindi atakubali sababu mvua inanyesha au pia akae kwa nyumba asijenge, atajenga. Hizi mijengo zote unaona hizi zote zimejengwa na bidii kwa mvua, kwa jua. Mwanaume ukijilegeza basi wacha kuoa. Kama una mwili wa ulegevu wacha kunyoa. Kama una mwili wa ulegevu wachana kuoa, wachana naye. Wewe kaa kwa nyumba. Kama kuna PlayStation play, kama kuna mamovie enda ona mamovie. Yes.
Because hiyo ndio itasaidia. Lakini wewe mwanaume umekaa hapo, story ni kung'edha, kupiga umbea nini, caretaker atakufungia nyumba. Aibu na venye Nairobi na kuanga na aibu, caretaker kufungia nyumba, how will you feel? Watoto watakaa wapi? Mwanaume tia bidii. Kama ni masomo, tulisema masomo weka kidogo mbali, weka bidii, kazi itajitafutia huko. Sasa wewe unaenda kutafuta kazi, unaenda kupanga laini na unarudi nyumba bure. Tafuta kazi, ukitafuta kazi fanya kazi yote, usiwe unakuja kubagua kazi hapa ati sababu mvua imenyesha huwezi enda kutafuta. Mvua ni kitu inanyesha kila siku. Yes, Nairobi ni mvua inakuja kila siku, inanyesha, inafanya nini, ikiisha inawacha madhara, mafuriko imebeba vyombo, kama ulikuwa nazo zimepungua, kama ulikuwa na sufuria zimeisha, zimebebwa zote, na inaacha madhara. Sasa hapo ndio utagundua lazy people. Mvua inaisha, wamama wamesiba ile kisesi, wanasikia njaa na bado wameshiba, sababu lazy men, hiyo ndio kazi walikuwa nayo. Don't be lazy man, try to search anywhere. Kuwa kama simu yenye imepoteza network inatafuta. Usikose network kama zile Airtel Garissa. Garissa pia siku hizi kuna network. Usikuwe mjinga tu umekaa mahali moja tu, wewe ni mwanaume, wewe ni kukaa kwa kiti na kochi, wewe sasa ni kushika pillow, wewe ni kuona ma TV, wewe ndio unaona news za umbea. Ona news, mwanaume kamili anaona news akiwa kazini na anaona news saa 5 na anaona news nyingine saa 3 kama ameingia kwa nyumba. Lakini wewe sasa ni throughout. We kazi ni kubet. Bet na hiyo pesa yote itafika time ukose chakula ndio kitakuramba. Wewe mwanaume mzima huwezi enda kazi, pesa yenye uko nayo una bet nayo. Unaekeza 100. Hiyo 100 ambapo ingetosa wewe na familia yako kulisha breakfast mpaka lunch. So long as uko na unga, uko na nini, hiyo ni mboga bwana. Alafu unaekelea betting, sababu wewe unajua kubet, utaliwa. Ukishaliwa ndio unaenda suicide. Wachana na vitu zingine zinaweza kufanya idle. Don't be idle. Idleness wachana nayo kabisa. Weka bidii. Nairobi, nimeambia watu kwamba Nairobi kukuja, ulikuja kutafuta kwa bidii, si kutafuta kwa kukaa. Weka bidii ambapo ikifika time ya imefika umri ya kwenda nyumbani, you have money, you have your savings, you have your own investments. Lakini wewe sasa ukikaa na miaka inasonga, miaka haijai rudi nyuma, na hakuna remote ya mzungu ametengeneza kurudisha miaka nyuma. Never. You won't get it because everybody's trying to get food on table and to save. Save mpaka ushago watu washangae wewe ndio unaua watu because you have excess money.
It is true.
Weka bidii mpaka ukuwe na pesa.
Anaongea ukweli.
Ikifika time wewe mwenyewe unaenda ushago kupumzika. Ndio unapata wazee, mtu ako 60, mtu ako 50 something, baada ako Nairobi, unafanya nini? Because laziness ilikufanya ukiwa bado una nguvu.
It is true. Anaongea ukweli.
Tafuta kwa kila kona. Hii kona ikikataa, gonga nyingine, gonga nyingine. Kupumzika ni Sunday, kupumzika ni saa 3 ukienda kulala, kupumzika ni wakati unaenda kupumzika, ama ukiwa off. Ukiwa unataka kupumzika, kupumzika. Kupumzika wachia maiti, ipumzike kwa kaburi. Lakini wewe ukiwa mzima tafuta, pumzika Jumapili ama pumzika siku ya ibada. Kama Waislamu ni Friday, wa SDA ni Saturday, sisi wa Kristo ni Sunday. Pumzika ile siku yenye Mungu ametenga siku yake, yenye wewe umetenga hii siku ni siku ya kuabudu Mungu. Hiyo ndio siku pumzike. Lakini wewe siku zote unapumzika, wewe unakaa kwa plot because you don't have something to do, you are just staying at home and relaxing like a woman. Bibi ukiwa umemuoa, huyo ndiye anafaa pumzike, sababu ana kazi mingi ya kulea nini, kuosha vyombo nini, kufanya kazi ya nyumba. Lakini nowadays wanawake pia wamejikaza, wanajituma kufanya kazi kwa bidii. Yes, wewe saa 10, mimi nikiamka saa 10, ile masaa naamka saa 10 kukuja kwa hii kazi yenye watu wamedharau. Napata na wanawake pia wako hiyo saa 10 ameamka. Hebu niambie anapata morning glory saa ngapi? Hata mambo ya morning glory alisahau. Anaweka bidii.
Hataki kuwa lazy, anataka kuwe na pesa yake, anajishuka kwa pesa yake. Sisi wanaume tunahesabu pesa kwa mfuko, hiyo ni 1 2 3, unajua hiyo ni 100, na unajua paka na 1000 unaweza tofautisha 1000 na 100, unahesabia kwa mfuko. Sisi wanaume ndio napata wanawake pia sasa wanaweka bidii. Ukipata msichana mwenye ako lazy anakula pesa ya wababa wazee, ujue huyu ako na shida uzeeni. Huyu ndiye atakuja kusumbua watu because ataenda atumike marriage iishe, ndiye aanze kusema, "Oh, I want husband any," because sasa anatumia the word any, "I want any husband," because alikuwa misuse yeye mwenyewe. Wanawake pia siku hizi wanajikaza, they are hard working. They are hard working. Kwa hizi manyumba utapata wao ndio wako wana kazi ya nyumba. Kwanza ukipata msichana mwenye abagui kazi, ati sijui siwezi fanya hii, huyo atakuwa tajiri. Manake pesa ni pesa, hakuna pesa safi na chafu, so long as pesa ni pesa, is original, hiyo ni pesa. Wanawake kwa wanaume, leave alone laziness. Ikiwa kuna chance ya unaweza tafuta naye pesa, tafuta pesa. Pesa ndio muhimu saa hii. Kama una pesa, wewe ni scarecrow, wewe ni scrap, wewe ni mkebe ya rangi, wewe ni ukuta yenye japako rangi. Hiyo ufala tunawatoa. Mimi kama Dan Mwene sasa naweka bidii, sababu hata natamani Mungu asikie, Mungu wa mbinguni, nikitoka gate niende nikuwe na gate yangu pia, niweke jamaa pia atafute chakula yake kila siku, akinifungulia pia mlango, nikuwe na pesa, nikuwe na investment. Hata nikienda mbinguni, ile njia ya kila mtu, nikikufa najua mtoto wangu hatateseka, atakuwa na investment, hataanzia mahali nilianzia chini, ataanzia step somewhere. Na ndio napata mzazi akiwacha urithi kwa lazy children ama lazy child, mali haichukwangi muda, lakini akiwaza kwa mtu wa hard working, huyo mali itakaa, hatakuwa mlevi, hatauza mali ovyo, ata maintain mpaka pia hii urithi. Na hakuna kitu kibaya kama kuuza urithi. Unauza urithi yenye hujatumika, maisha yake itasambaratika vibaya sana. Ndio maana laziness tuachane nayo, wanaume tujikaze, tafute pesa, tulishe familia. Mambo ya kunyorosha mguu kama maiti tuachane nayo. We si lazy boy, umelezwa na mama na mamama. Hiyo tabia ya kunyorosha wachia wale vijana wenye wanalea na wamama, wamama wazee wanaokunywa damu, hiyo wachana nayo. Ukiwa msichana uko na time, tafuta pesa pia. Idleness wachana nayo, tutafute pesa tuweke economy kwa mfuko zetu, tujitegemee wenyewe. Isiwe sababu mvua imenyesha you cannot work, so because you have money. Ukipata pesa kidogo, mvua imenyesha, you cannot go to work. Work hard to get food. Mvua isikudanganye, isikufanye uumie. Yes, mvua isikufanye ukatae kwenda kazi, ufungiwe nyumba, ukose chakula. Ingia kwa mvua, oga nayo. Mchagua jembe si mkulima. Dan Mwene, Busia County.